Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV katika kipindi ukipendacho, kipindi cha kurasa za maisha yangu. Bado tupo na Sheikh Abdallah Saleh Ramadhani Ndauga akiendelea kutupa vitu vizuri katika maisha yake. Maisha ya wazee haya na vitu vingi sana, yaani tunaweza kujifunza vitu vingi sana katika maisha yetu kwa kuangalia historia za maisha. Na hii ndiyo sera ya Uislamu. Hata Uislamu kwenye Qur'ani imeeleza visa vingi vya watu waliotangulia ili watu wajifunze. Sheikh Abdallah Ndauga, karibu ndugu yangu, wasalimie watazamaji, tukimaliza tuendelee alafu pale tulipoishia inshallah. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu zangu watazamaji wapendwa wa African TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Abdallah, tuko siku nyingine leo, na siku hii naomba tuianze na mambo mawili, natamani uyaunganishe pamoja. Kwanza, tukio la kuanzishwa ule umoja ambayo ulilitaja katika kipindi kilichopita kwamba ulikuwa mna lengo la kuanzisha umoja wa wanafunzi kule Madina, umoja ambao vile vile lengo kwamba uje uendelee wakati mmerudi. Huu umoja ulianzishwa, na kama ulianzishwa umoja huu ulikuwa unaitwaje? Halafu kwa sababu wewe masomo umemaliza, utatueleza safari yako ya kurudi na uliendelea vipi na ule umoja kama ulianzishwa. Karibu sana Sheikh Abdallah.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama tulivyozungumza na ndugu zangu wapendwa watazamaji wa African TV, tulizungumza kweli katika mazungumzo ya vipindi vilivyopita kwamba tulikuwa na umoja na tuliuanzisha na baadaye tukaja tukahama nao na kuuleta hapa katika nchi yetu hii ya Tanzania kwa ajili ya kutafuta faida zaidi ya jambo lile.
Naam.
Ni kwamba wakati tunaishi pale na tulikuwa ni vijana wanafunzi, tuliamua kwamba tuwe na tabia ya kujikusanya pamoja na kuwa wamoja, na tulipitia hasa mambo ya michezo.
Ndio, ndio.
Tukawa tunacheza michezo yetu ya mpira kama kawaida vijana uwanjani, jioni tunafanya mazoezi kule chuoni kule, lakini kila baada ya mazoezi tukifanya, basi tunakaa pale tunashauriana mambo mengi mengi tu na tunapashana taarifa nyingi tu ambazo labda tumezipokea kutokana katika nchi yetu.
Ndio.
Kuna taarifa fulani, kuna hivi na matukio mbalimbali. Mambo yale sisi yakatupa hamasa kwamba sisi kuna haja ya baada ya kutoka hapa sasa tutaishi vipi?
Naam.
Kama kila mmoja anarudi katika sura anayoiona yeye, hatutaweza kufanya kazi vizuri kama jinsi tunavyofundishwa kufanya kazi pamoja, na umoja ni nguvu.
Pamoja, naam.
Kwa hiyo mambo ya michezo ya mpira, timu ya mpira ikafikia tukiwa kama tuko katika uwanja wa mpira na mavazi ya kimpira, tukakaa kikao siku hiyo, tukaona ni vyema tuanzishe umoja. Huu umoja basi tuuite kwamba, tukatafuta majina mengi mengi, lakini tukaona kwamba we ni umoja wa kule, ilikuwa ni wa wanafunzi wa Kiislamu Madina, lakini kwa sababu fikra imekuja ufanye kazi na huku kwetu, tukaupa jina kwamba ni umoja wa walimu wa Kiislamu Tanzania, Ittihadul Muallimina Almuslimina fi Tanzania, katika Kiarabu ilikuwa hivyo.
Ndio. Ndio. Tanzania, mashaallah. Fi Tanzania.
Kwa sababu tutaporudi nyumbani tutahitaji kufundisha wanafunzi tena, tutakuwa sasa ni walimu tunafundisha.
Sio wanafunzi tena nyinyi. Naam, walimu, naam.
Sasa ule umoja wetu ujulikane kama ni Umoja wa Walimu wa Kiislamu Tanzania, UWAKITA katika lugha fupi UWAKITA.
Umoja wa Walimu wa Kiislamu Tanzania. Naam. Naam, naam.
Tukakubaliana hivyo, basi tukawa namna hiyo, na tukawa tuna uongozi tukawa kwa uongozi.
Mashaallah.
Katika uongozi huo mimi nilikuwa ni mjumbe, kwa kule nilikuwa ni mjumbe, na kwa sababu ulivyosajiliwa na wale waliotangulia ilikuwa mwaka 87 hiyo, toka 85 na 6 na 7, mwaka 88 ndipo tukaona sasa lazima tuusajili rasmi serikalini.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo wakati huo wale ambao walikuwa wametangulia, kina marehemu Sheikh Yasini Kachechele alikuwa 88 kamaliza, kina Sheikh Khatibu waliondoka 88, na kina Sheikh Kasim Tarawanja wote marehemu waliondoka wakati ule, na wengineo, mzee Mnenge, mzee Isa Rajabu Mnenge mdogo na mzee Yusuf walitangulia.
Ndio. Naam, naam. Mashaallah. Naam. Subhanallah. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo wale sasa mwaka ule wakafuatilizia usajili hapa, tukapata usajili wa mambo ya ndani pamoja na usajili wa wadhamini.
Ukapatikana.
Kwa hiyo tayari sasa tukiwa mwaka 88 ule umoja wa walimu wa Kiislamu Tanzania ukawa tayari upo Tanzania.
Mm. Kiislamu Tanzania umesajiliwa. Mm.
Kwa hiyo mimi nilipokuja mwaka 89 kutoka Madina sasa narudi, tayari usajili ushakaa vizuri, tukawa tunaendeleza sasa ule umoja wetu, kwa sababu na mimi nilikuwa ni muumini wa ule umoja.
Mhm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo nilipofika tu pale basi nikawa ni madhubuti kweli kweli, na nikawa ni kila siku lazima nipo kuhakikisha kama vile umoja wangu vile, unaona, nikawa na mwenyekiti wangu na katibu wangu Sheikh marehemu Sheikh Kasim Tarawanja katibu, mimi namsaidia kama msaidizi wake, lakini wakati huo mwenyekiti mzee Mnenge, unaona, Isa anakuwa naye anafanya juhudi kweli kweli.
Umoja unakwenda. Mm. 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 Ndio. Mm. Mm.
Basi tukafanya, tukawa tupo tunaulea na mashehe wote tuko nao pamoja pamoja pamoja. Kwa hiyo mimi nikawa niko karibu sana na ule umoja kuhakikisha kwamba umoja wetu huu lazima uendelee tu, pamoja kwa nilikuwa siko Dar es Salaam, nilikuwa niko Nzega wakati huo baada ya kurudi hapa, lakini nilikuwa karibu sana kuhakikisha kwamba umoja wetu upo na unaendelea, na mashehe wote kuwashawishi na kuwapitia, na wote wakawa wako imara.
Ndio, ndio. Mm. Umoja unakwenda. Mm.
Mashehe wote hao, mashehe wote walikuwa wako imara ndani ya huo umoja wetu. Hapo ndipo umoja ukawa tayari umehamia hapa na umesajiliwa mwaka 88 Tanzania, mwaka 88.
Naam. Umoja ukawa umehamia hapa. Umoja wa Walimu wa Kiislamu Tanzania. Sasa Sheikh Abdallah, huu umoja nitarudi nao tena huu. Nijue sasa hivi huu umoja uko wapi. Lakini hebu safari yako ya kutoka Madina kuja hapa na kitu gani ulifanya mbali ya kufuatilia habari ya umoja? Wewe kama Abdallah uliporudi hapa ulianza kujipanga panga vipi? Ulifanya nini yani?
Ni kweli mwaka 89 nimerudi hapa kutoka Madina, nimemaliza masomo, na baada ya kumaliza masomo na nilikuwa na azima nyingine tena.
Naam. Ndio.
Maana mimi nilikuwa ni mtu wa azima azima za kila wakati, nilikuwa na azima azima nyingi tu.
Mhm. Naam.
Nilitia azima mimi sitaki kukaa Dar es Salaam na sitaki kukaa Kigoma Ujiji kwetu.
Mhm.
Sasa sehemu mbili sitaki kukaa mimi.
Ndio.
Na kweli nilipofika hapa nikapata sehemu kasi, lakini nilikataa kwa sababu ni Dar es Salaam.
Mhm.
Watu wakanishawishi njoo Kigoma kule sasa tusaidiane, nikakataa kwa sababu sikutaka.
Mhm.
Allah akanijalia, akatokea mzee mmoja naye almarhum mzee Omar Juma Mwilima, ni mdogo wake na marehemu mzee Abubakari Juma Mwilima.
Aha. Bakari. Mhm.
Akasikia yule mtoto mzee Ndauga amerudi, akanifuata nyumbani Kinondoni, niko ukweni kwangu wakati huo.
Mhm.
Akamwambia mimi nimekufuata wewe, nataka twende Nzega ukafanye kazi ya Mungu kule.
Mhm.
Nikaambia sawa, mimi niko tayari. Kweli nikaondoka, nikasafiri mpaka Nzega. Nimefika asubuhi, nikaona ule mji wa Nzega ukoje. Jioni nimesafiri, nikarudi zangu Tabora, nikaenda Kigoma, nikarudi Dar es Salaam.
Ndio.
Nikawa na maamuzi sasa mimi nitakwenda Nzega kwenda kufanya kazi ya dini.
Nzega.
Na kweli ndipo nilipoamua pale mwaka wa 90, mwanzoni kabisa 90, nikawa nimekwenda kusomesha Nzega, nikakabidhiwa kituo cha Badri Secondary School.
Mhm. Ndio.
Lakini ilikuwa na kuna madrasa ya Badri. Kwa hiyo nikaanza pale kuwa sasa ni mwalimu. Kwa hiyo niseme ndio kazi kama kazi ya mwanzo ninafanya mimi kama mimi ni mwalimu katika shule ya sekondari ya Badri, lakini vile vile ni mwalimu ya wanafunzi wa madrasa ya Badri vile vile pale.
Mwalimu. Mm. Mashallah. Wa madrasa Nzega pale pale.
Hapo hapo ni Nzega hapo pale.
Na hiyo inathibitisha ile azma yenu ya umoja wa walimu wa Kiislamu Tanzania.
Islam Tanzania.
Unaithibitisha hapo kwa vitendo.
Tufanye kazi ya ualimu, ni mwalimu ndio ndio.
Wewe ni mwalimu, unafanya kazi ya ualimu. Umetaja swala la umekaa Kinondoni ukweni.
Ulioa mwaka gani Sheikh Ndauga? Ulioa ukiwa Madina au umeoa baada ya kurudi au ulioa kabla hujaenda Madina?
Nilioa mimi naye na migogoro mingi niseme. Yuko kuoa kwangu toka mwaka na miaka 17 tu, kwanza la saba tu nitaka kuoa.
Allahu Akbar.
Nitaka kuoa, babangu mkubwa marehemu Mzee Hussein akanikatalia. Wewe bwana vipi bwana mambo yako na ajabu ajabu. Nikamwambia nataka nioe. Mimi sitaki kukaa hivi hivi. Nikaenda mpaka mwaka 1920 naenda Madina tu mara ya kwanza nioe, akanikatalia. Mwaka 80, mwaka 1984, 83 nikamwambia sasa mimi baba nataka nioe man. Nitafuteni mchumba.
Mkuja likizo hapo.
Niko likizo hapo nasoma Madina bado mwanafunzi. Katafuta 83 mchumba nikamkosa mchumba. 84 nimerudi Madina nikaambiwa na wazee. Hiyo naye vijana naye mchukue vile vile. Sisi hatuchumbii mpaka nayemtaka mimi. Unachumbia mtoto ambaye anayetakiwa au anayeonwa na wazazi. Kwa hiyo kwa sababu akasema sasa hapa umesha kusoma miaka 4 huko tayari umekomaa kidogo. Sasa tumeshakupatia mchumba, tunasubiri ukija huko sasa uje umuone. Na wachumba wawili utawaangalia. Sisi kama wazee tumeridhika na wote wawili.
Na wote wawili, sio ndio chague, ndio angalie vigezo vyako.
Utakayeamua wewe basi chagua. Mwaka 84 hiyo. Kweli nikaja 84 nikaja pale nikaonyeshwa watu wawili, kuna wachumba wawili nikaambiwa, na nilivyoambiwa wachumba wangu wawili hao, lakini mimi sikutaka nikawaone. Nilipata ushauri kwa wadogo zangu na baadhi ya wadogo wote ni wadogo zangu, wote wadogo zangu. Wadogo zangu, watoto wa shangazi yangu, wadogo zangu mimi, wadogo, wadogo kabisa wadogo, ndio walikuwa washauri wangu. Mimi ndio wauliza maswali, wewe hebu njoo, kila mmoja peke yake hajijui. Mimi nataka nioe, lakini nichumbie, lakini nimeambiwa fulani, lakini huyo fulani na huyo fulani ninyi ndio mnasoma nao huko shuleni. Hivi ingekuwa ni wewe unataka katika wawili umuoe nani, utamuoa nani? Sasa mimi ningemuoa fulani. Kwa nini? Yule naye ametulia hivi, wakatoa sifa zao. Na mwingine akatoa sifa zake. Kama watu watatu wadogo. Sasa wote mmeona hivyo yeye. Nikamuuliza rafiki yangu vile vile. Rafiki yangu mpenzi sana ninamwamini. Naye nikamuuliza vile vile. Akanambia wote wawili ni wanafaa kwa tabia zao. Lakini kama ningekuwa mimi nisingekuwa sijaoa basi ningemuoa huyo. Nika sasa mimi nipelekeni nikamwangalie kwanza huyo mnamsema nyinyi. Na kweli nilivyokwenda pale nikamuona, basi na mimi nikachukua kwamba huyu ndio wenzangu wote.
Ndio.
Wazee wamemwona anafaa na mpaka vijana wote wamemwona anafaa, ni wadogo kwa umri, basi na mimi sina budi nimuone huyu atanifaa.
Ndio. Ndio.
Na kweli ndio akawa mchumba wangu, na nikapeka posa ya uchumba mwaka 84, mwaka 85 kurudi likizo nyingine ndipo nikaoa mimi.
Mashallah. Likizo nyingine.
Kwa hiyo mimi nimeoa mwaka 1985.
Mashaallah. 85.
Na kupata mtoto wa kwanza 1987, mtoto wa kike Mariam, jina la mama yangu yani.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Inshallah.
Na watoto, una watoto wangapi?
Watoto nao ni watoto watano.
Watoto watano.
Watoto watano, na binti mkubwa Mariam keshaolewa naye ana watoto watatu.
Ndio.
Alafu na kijana wa kiume Ndauga, yeye ana mtoto mmoja, na anayemfuatia ni Daudi, mdogo wake, naye ana mke na ana watoto wawili, watu wa kiume.
Ndio. Hao ndio tuliowezesha wale pamoja hao?
Wale wawili pamoja, wale wa pili watatu pamoja. Na yule aliyoposwa na kuolewa alitangulia peke yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alafu kuna mwingine wanne ni binti wa kike, huyo ndio bado yupo huyo, lakini sasa yuko masomoni, anasoma huko Malaysia, anafanya masters ya Islamic Banking, yuko Malaysia anafanya masters Zulfa.
Ndio. Ndio. Mashaallah, mashaallah.
Ama wa mwisho mpaka ndio wa mwisho ni huyu Muhammad, anaitwa Muhammad, yeye yuko form 4 Al-Ihsan hivi sasa.
Ndio. Oh, mashaallah, mashaallah.
Hao ndio vijana wangu,
Na wote wanatoka kwa mama mmoja.
wote kwa mama mmoja inshallah, wote kwa mama mmoja inshallah.
Mama mmoja. Sheikh Ndauga, wewe unafuata madhehebu gani ya katika masuala ya kuoa?
Katika masala ya kuoa, madhehebu yangu mimi ni madhehebu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikisema madhehebu ya Mtume, lakini naheshimu madhehebu nyingine, naziheshimu sana.
Naam.
Yaani madhehebu ya Mtume ni kwamba Mtume alimuoa Bi Khadija.
Naam.
Alafu Mtume akawa kipindi cha Bi Khadija hakuoa Mtume sallama, akaja akaoa baada ya hapo na akaoa wengi.
Ndio.
Sasa madhehebu yale mimi Kidogo kama vile amenivutia. Sasa kama nitaonekana dhaifu, basi madhehebu yangu ni dalili yangu ni madhehebu ya Mtume katika mtindo huo.
Ya Mtume. Allahu Akbar.
Sasa kwa sababu sijapata lile, basi nikaa bado niko hapo inshallah. Ama
Sio kwamba labda kuna ule uoga kusema kwamba mimi nitaanzaje mimi. Kuna watu wengine mtu anatamani lakini nitaanzaje mimi? Huko huko wewe tu ni madhehebu ya Mtume.
madhehebu ya Mtume, lakini vile vile kwa mimi napenda jambo hili kwamba liwe hivyo ni vizuri, isipokuwa tu labda kusema kweli kama zile sababu za kuoa tena kama vile yani yule mwanamke mke wangu mmoja huyo amejaribu kunidhibiti sana katika sababu zile.
Ndio. Haya.
Yani kuna vitu vingine nashindwa kabisa kupata sababu kwamba labda sasa mimi niwe kwa sababu hii, kwa sababu hii.
Sawa sawa.
Nashukuru Allah amenijalia ni kwamba amekuwa ni mshirika wangu mzuri sana katika kila kitu, na amekuwa ni msaada wangu mkubwa sana katika familia yangu mimi.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kubwa sana.
Yani yeye mke wangu mimi ndio nguzo katika familia yangu mimi.
Allahu Akbar. Katika familia, Allahu Akbar.
Mimi sihangaiki sana, yeye ndo anahangaika, na yeye sio kuhangaika kuwapa pesa, yeye ni kuhangaika kuangalia vipi, kuna nini, wanakwenda vipi.
Kwa kuangalia na
Yani yeye ni jicho langu mkubwa sana. Sasa ukweli basi hiyo heshima nimempa, basi abakie na ufalme wake hivyo hivyo.
Allahu Akbar. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Basi mimi ni
Kuna bwana mmoja alimuaga mke wake hivyo hivyo, alikuwa anatafuta sababu, akasema bwana, mimi nataka kumnusuru mimi binti fulani, kwa hiyo nakuomba mke wangu niruhusu. Hii ya nusra hii, ngoja tupate mapumziko kidogo, afu tutarudi na hii habari ya nusra.
Nusra. Inshallah, inshallah, inshallah.
Na mtazamaji wa Africa TV, tupate mapumziko mafupi inshallah. Tukirudi sasa, Sheikh Abdallah tuko naye kwenye yale maswali magumu magumu yale, usiondoke. Naam, ndugu zangu mtazamaji wa Africa TV, karibu katika sehemu ya pili ya kipindi chetu. Bado tuko naye Sheikh Abdallah. Sheikh Abdallah ametueleza mengi sana katika maisha yake, mambo ya masomo, lakini sasa katika kipindi hiki cha leo ambacho hii ni sehemu yake ya pili, tunaye katika mambo kidogo mazito mazito. Sheikh Abdallah alikuwa anakupa story moja. Hii nakupa tu, inaweza ikakusaidia kwenye hoja yani.
Tusaidia kaya.
Kuna mtu aliambiwa, alimwambia mke wake, bwana, mimi nataka nimnusuru mwanamke fulani, naomba mke wangu uniruhusu. Akamwambia nataka umnusuru, sio kwa maana umeamua unampenda, huyu binti wa Kiislamu. Sasa wanawake sasa hivi ni wengi, waume hakuna wa kuoa, acha mimi nimnusuru. Mke akamwambia, sikiliza nikwambie, hiyo pesa hiyo ya mahari unataka kumuoa yule, kuna kijana fulani hapa pia hajaoa, mwite yule kijana, mpe hiyo hela akamuoe huyo mwanamke, utakuwa umenusuru watu hawa wawili.
Akamuoa yule watu wawili.
Sasa hii ni hoja zinazosaidia watu wenye madhehebu yako.
Hoja. Madhehebu yangu mimi, madhehebu ya Mtume.
Naam, watu wame Sheikh Abdallah umedhibitiwa. Umedhibitiwa, lakini tunasema alhamdulillah kwa sababu unazo. Lakini hebu sasa tupe, inawezekana matukio sasa. Matukio ndani ya familia.
Ndio, ndio, ndio.
Tukio gani muhimu sana katika kipindi hiki cha miaka hii ambayo tokea mwaka 85 mpaka leo mwaka 2023? Kwanza hapa na vitu viwili kwa pamoja. Kwanza, siri ya mafanikio haya ya kuishi pamoja. Unajua ni jambo zito sana.
Ndio, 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 ndio.
Ndoa nyingi zinatetereka.
Kweli.
Siri ni nini hapa mpaka leo kufikia huko na mama pamoja? Tena kiasi ambacho hata hufikirii kusema nikatafute mwingine.
Ndio, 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 ndio.
Lakini pia baada ya kutueleza siri utatupa na tukio moja au mawili muhimu ndani ya kipindi hiki cha miaka hii sijui 30 na ngapi hii. Naam, Sheikh Abdullah.
Wallahi niseme kwamba ndugu yangu mtangazaji, Sheikh wangu, kwamba niseme labda siri ya au kama kuna tukio au jambo ambalo ni kubwa linaweza likatikisa familia au maelewano katika muda wangu wa muda wote huu wa maisha ya kindoa na kifamilia kwa ujumla, ni kwamba naweza nikasema kwamba siri kubwa sana ni kufata taratibu.
Naam. Naam.
Kufata taratibu. Nikisema kufata taratibu, Waislamu wengi sana na wanadamu wengi sana wanafeli katika masala ya kufata taratibu.
Ndio. Taratibu za ndoa au taratibu za maisha.
Nasema taratibu za ndoa na taratibu za maisha.
Naam.
Taratibu za ndoa na kanuni za maisha. Mimi ninamshukuru Allah katika hilo, sisemi nijifakhiri katika hilo, lakini lazima niliseme kwa sababu nimelipractice, nimeliona. Ni kwamba mwanamke, mwanamme katika kuishi wote mna haki sawa mbele ya muumba wenu. Mbele ya Allah tuna haki sawa sawa. Na kama mna haki sawa sawa, ni nyote mna wajibu na wote mna haki. Sasa kama Allah atajalia akitupa katika sehemu zote mbili, huyu mke na huyu mme, kujali wajibu na haki zake na mwingine kujali wajibu na haki zake, hii inasaidia na ni siri kubwa sana katika nini?
Katika mafanikio
Katika maafikiano ya maisha katika nini?
ya maisha katika ndoa.
Katika ndoa na katika familia. Hiyo moja. Sasa kwa hili mimi nashukuru kwamba mimi nilikuwa ninajitahidi sana kuangalia kwamba mimi ndio na wajibu mkubwa sana kwa mke wangu na familia itakayokuja, lakini nashukuru na yeye alikuwa anajua kwamba mimi nina haki zangu, ninamdai, alizifahamu na alijitahidi kweli kweli, na vile vile zile haki zangu mimi kwake yeye na wajibu wake yeye kwangu mimi aliufahamu, kwa huyu mke huyu ambaye ni mke wangu.
Alhamdulillah.
Sasa hili ni jambo ambalo nasema vijana bado nitaendelea na nitaendelea kulisema tena kulisema sana. Ni hakuna njia nyingine zaidi kwanza kwenda ndani ya taratibu za sheria na kila moja kuchunga mipaka yake. Lakini la pili kubwa zaidi ni uvumilivu. Nikisema uvumilivu ni subira.
Subra.
Wanadamu katika hali yoyote ile lazima kuna kuvutana. Sasa tunakuvutana kweli kweli, unaweza ukavutana ukawaza kwamba mimi sasa mimi basi tena. Pamoja na yote ninayozungumza haya, lakini siku nyingine anakutokea jambo afu unasema mimi ndio labda basi tena. Lakini ukikumbuka subira na uvumilivu, ile subira inakuwa inasaidia. Sasa haya ni mambo ambayo yametokea sana. Na haya mimi naweza nikasema kwangu mimi na ile vile vile wengine wanaweza wakachukua wataona hata katika familia yangu mimi kama familia. Kwa sababu wakati mimi namaliza masomo, na sio ninamaliza masomo, bado ninasoma, familia yangu mimi ninaijua. Ni tumezaliwa katika familia ambayo ni maskini, duni kweli kweli.
Ndio.
Najiangalia mimi ni watatu ama wa pili katika familia. Katika baba na mama ni wa pili.
Ndio.
Katika baba peke yake watatu, katika mama peke yake watatu, sababu mzee alikuwa na alioa wake zaidi ya mmoja, alipata wawili afu mzee alienda kinyume na madhehebu yangu mimi.
Ya mmoja. Madhehebu yetu.
Alifanya hivyo. Kwa hiyo nina ndugu kwa mama na nina ndugu kwa baba.
Ndio. Kwa baba.
Kwa hiyo ndio sana, kuna wakati nakuwa watatu, unaona, na kwa wakati nakuwa ni wa pili kwa mama na mama.
Wakati unakuwa pili. Wa pili na.
Sasa wakati huo nikiangalia walioko juu na nikiangalia walioko chini, kweli hali ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu kabisa. Kweli nahitaji mimi, pamoja na kwamba ninafanya kazi ya kuangalia familia yangu na kukuza wanangu, lakini hawa ndugu zangu mimi nina wajibu mkubwa sana wa kuwaweka katika mazingira fulani. Kwa hiyo nilijitahidi kweli kweli kuhakikisha kumtoa mmoja baada ya mmoja kwa ile hali ambayo ninayoiweza.
Baada ya mwingine.
Hata nilifikia mahala napata mshahara shilingi 8,000, nachukua 4,000, labda achukue mdogo wangu fulani akasome.
Naam, naam.
Unaona, yani nilete 4,000 zitanitosha vipote na kwa mbali. Lakini hivi mmoja baada moja, na Allah akanijalia mmoja baada ya mmoja akaja kufanikiwa.
Naam, naam. Alhamdulillah.
Sasa ninasema lakini hapa ilikuwa ni uvumilivu. Ilibidi niivumilie hali na nikubali hali jinsi ilivyo, na niende na hali jinsi ilivyo.
Na mwenzako naye pia kuvumilia hiyo hali, kwa sababu kutoa pesa wewe kuipeleka kwa ndugu zako, kuna wanawake wengine wanaweza kukwambia bwana, sasa sisi tutaendelea lini?
Naye alikubali vile vile. Ndio, ndio.
Wewe unasomesha tu watoto nini ndugu zako.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo nayo hapo kulikuwa na uvumilivu upande wa pili.
Ndio nikasema hapa na amenisaidia sana. Ndio nikasema kwamba yeye ana mchango mkubwa sana kuhakikisha kwamba mimi natekeleza lile.
Familia.
Hawa ni ndugu zako, itakuwaje? Lazima ufanye kila utakalolifanya uje uwe katika utaratibu ambao falau wanaweza wakajisaidia.
Sawa sawa.
Hilo nasema Sheikh, siri ni ile kwanza uwajibu na haki za kisheria zichungwe.
Na haki zichungwe.
La pili, uvumilivu wa hali ya juu, sio uvumilivu mdogo wa kuhadithia hivi, hapana.
Uvumilivu wa hali ya juu.
Ni uvumilivu wa vitendo na uvumilie na kwa muda mrefu, lakini matunda yake yanakuja kupatikana hapo baadaye. Hili ndio usia wangu, na ni kweli mimi limenikuta, na ndio maana hata sikupata muda wa kwenda kusoma tena.
Alhamdulillah.
Nimepata scholarship nyingi tu zaidi ya 3 4, lakini nilikuwa nashindwa kwenda kusoma kulingana na hali jinsi ilivyokuwa.
Ndio, ndio. Kwa sababu ya majukumu.
Hii kwanza ya familia hiyo moja, lakini na vile vile sio familia tu, hali hata nilivyokuwa nikiona mimi ya kielimu na vijana, na vile vile ilikuwa inanisikitisha vile vile, na ilinisababisha kwamba hapana, bwana mimi nifanye kwanza kazi ya familia na kazi ya kusomesha nitakachojaliwa, ili falau na mimi kuwa na mchango wangu katika hili.
Pambane na hao kwanza.
Ni bora zaidi kuliko mimi kwenda kuendelea kusoma.
Kwenda tena kwenda kusoma.
Hii watasoma wao, mimi inanitosha, lakini nifanye kazi hii.
Naam.
Hiyo ndio Sheikh naweza nikasema labda siri, kanuni, taratibu za Allah katika ndoa zifuate, lakini uvumilivu katika ndoa na uvumilivu katika jamii na uvumilivu katika familia lazima ndio vitavyoweza kusaidia mtu katika kuweka mambo yako sawa.
Subira. Allahu akbar. Naam. Jazakallahu khaira Sheikh Abdallah. Kusema kweli leo tunajifunza. Vijana mjifunze. Nyinyi vijana, nyinyi wapiga picha ambao mko hapa mnaniangalia, mjifunze, na wengine wale wanaoangalia kule nyumbani wajifunze. Sheikh Abdallah, swali langu jingine hapo, tunatamani chimbua chimbua kwenye maisha yako,
Ndio, ndio, ndio.
tupe yale ambayo unaona kwamba yatatusaidia. Tukio gani kwenye miaka mingapi, 85 mpaka 2023, zaidi ya 40 eh?
Ndio, ndio. 40, mpaka 40, 40 kupungua kidogo.
Tukio gani hapa ambalo unaona kwamba hili lilitokea kwenye maisha yangu ya mimi na mwenza wangu, ambalo hili nikiwapa vijana wanaweza waka, kama unakumbuka, kama kuna jambo unalikumbuka zuri ambalo vijana watajifunza hapo, hebu tupe.
Jambo hili zuri ambalo nalikumbuka mimi ni kwamba hili sana labda itakuwa nalielekeza kwa wanawake kwa sababu lilitokana na huyo mke wangu mimi.
Ndio. Ndio.
Nilizungumza huku nyuma kama nakumbuka, wakati niko Dar es Salaam hapa nilikuwa ninaishi ukweni kwangu, kwa lugha nyingine ni kwao na mke wangu ndio ninaishi.
Ndio. Ndio.
Nimekwenda Nzega na mpaka nilivyorudi Nzega, baada ya muda wangu wa Nzega kumalizika, nikaendelea kukaa kwa mke wangu nyumbani kwao. Lakini mke wangu pamoja na kwamba familia yake na yeye ni ya kawaida sana na alipendelea tunachokipata tusaidie pale, lakini aliniambia kwamba mume wangu, nakuomba, tuna kibanda chetu kule bado sio kizuri, hakiko vizuri. Mimi nimejitahidi biashara ndogo ndogo za kuuza askirimu, nimepata shilingi 70,000 hizi. Naomba hizi shilingi 70,000 mume wangu zichukue, kanunue mabati, tupige bati chumba hichi kimoja pale, halafu tuhamie pale, tuanze maisha.
Allahu akbar. Allahu akbar. Kimoja. Allahu akbar.
Ni tukio lazima lizungumzwe kwa sababu lilitokea na ni funzo.
Kabisa kabisa.
Nikamwambia sasa, mke wangu, twende huko, tunaishi vipi leo? Tunakaa hapa ni kwenu. Anasema hapana, hapa ni kwetu, na mimi ninasema hapa ndio kwetu. Kwa kawaida ningetaka zaidi tukae hapa kwetu, lakini sasa Allah atatujalia watoto na kadhalika, na tayari tushaanza, tuweza kuwa tuna wawili mpaka sasa, tuna wawili mpaka sasa.
Tukae hapa. Allahu akbar.
Unadhania itakuwaje mbele? Sasa lazima tujitahidi, tushirikiane. Sasa mimi lazima nionyeshe mfano. Pesa nimezipata hizi, wewe umenisaidia, nauza askrimu, unanisaidia wewe, unapanga askrimu wewe. No, na kwa tu ni shekhe, tayari naweza kuwa shekhe shekhe sasa, nasogea sogea. Unapanga askrimu usiku, anampa kijana anauza, anahangaika, anafunga, mimi nazipanga.
Pesa ni zake yeye, lakini ananirudishia pesa na ananiambia kwamba tukanunue mabati shilingi 70,000, 70,000, tukanunue mabati tupige chumba kimoja au viwili tuhamie kule.
Naam, naam. Tuhamie.
Ni kweli mimi tukio hilo siwezi kulisahau, na kweli ilikuwa ndio sababu ya mimi na yeye kuhama pale kwao na kwenda kwetu, katika ilikuwa tuna boma letu tukalipiga nusu na tukahamia.
Ndio. Kwenu. Ndio.
Akasema tutakaa hivyo hivyo na tukaishi hapo.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Na ukweli baada ya hapo, wallahi ladhim, nasema ilikuwa kama ni fatwa, ndio ilikuwa ufunguzi umekuja sasa.
Mpaka Mwenyezi Mungu. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ilikuwa tunaanza kuona tu hata kazini huku kapandishwa cheo kidogo, mara safari safari zimeongezeka sasa kazini, ukienda ukirudi unakuwa una uwezo mkubwa tu, lakini ilikuwa siupati kule.
Mashallah.
Akasema nilikwambia sasa tumalize nyumba tuishi.
Allahu akbar.
Sasa haya ni jinsi gani ushauri wa mke na mume na ushirikiano na kuaminiana kwa hali ya juu kabisa ndiko kulikuwa ni chimbuko baada ya uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wa kufikia.
Na mume na ushirikiano. Allahu akbar. Subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo matukio ambayo ni muhimu, mimi siwezi nikayasahau na ninayakumbuka kwa sababu ni funzo na tija yake ilionekana.
Kayasahau.
Na leo hii nimesema kwa sababu nimetakiwa niseme.
Allahu akbar. Naam, naam, ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, huyo ni Sheikh Abdallah. Anatumalizia leo kipindi chetu kwa kutaja tukio muhimu katika maisha ya ndoa ya yeye na mama watoto wake ambaye walifunga ndoa tokea mwaka 85 wakiwa wawili tu, yeye na mke wake, wakaanza maisha, na leo hii wako wawili tu, watoto wote kila mmoja ameondoka yuko na maisha yake, wamerudi vile vile walivyokuwa. Lakini tukio hili Sheikh Abdallah mpaka leo analikumbuka. Mama katoa 70,000 zake alizouza ice cream, tena akizifanyia nyumbani kwao, lakini kazitoa bana, tuwe na kwetu. Hivi vitu kuna wanawake wengi wanavifanya, lakini hawapati mioyo ya wanaume inayoshukuru.
Sasa.
Lakini pia kuna wanaume wengi wanahitaji kufanyiwa hivi, lakini nao hawapati wanawake wa kuwafanyia hivi. Wanawake wanajali maslahi yao. Kwa hiyo wale ambao wanakwenda kinyume na hii hali iliyomtokea Sheikh Abdallah wajirekebishe. Wanaume wanaofanyiwa washukuru, na wanawake wenye uwezo wa kuwafanyia waume zao haya wafanye, ili watu wasaidiane. Maisha ya ndoa ni maisha ya kushirikiana. Kumbuka kwamba wewe umetoka kwenu, yeye ametoka kwao, mmekuja kutengeneza cha kwenu. Wewe kule tena si kwenu zaidi tu ya nasab, na huyu naye kule si kwao zaidi tu ya nasab. Nyinyi sasa mko kwenu, mna watoto, maana yake tayari nyinyi mna familia, mwaitwa baba fulani na mama fulani. Lazima hivi vitu tuvithamini tunapofanyiana, na ikibidi kufanyiana tufanyiane.
Inshallah.
Sheikh Abdallah, mimi nakushukuru sana.
Jazakallah khair.
Shukuru sana, tukutane tena, usinichoke, nitakuomba tena uje tena siku nyingine, ili kuna baadhi ya vitu tuvimalizie ili watazamaji waweze kupata faida.
Inshallah. Inshallah.
Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, tukutane kwenye kipindi kijacho.
Khair khair inshallah. Inshallah khair inshallah.
Sheikh Abdallah tutakuwa naye tena ili tuweze kukamilisha mazungumzo yetu haya, atumalizie ukurasa wa maisha yake ili tuweze kumjua na tuweze kujifunza katika yale ambayo anatueleza.
Inshallah.
Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah. Wa alaikum salam wa rahmatullah.